Tumshukuru Mungu kwamba anasikia kilio chetu. Mungu anasikia. Ametuletea ndugu yetu hapa anaitwa Luhaga Mpina.
Amen.
Njoo, njoo mzee wangu, njoo, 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 njoo. Huyu hapa, wala mimi sitaona aibu kusema huyu ndiye jembe letu, huyu ndiye wetu.
Amen.
Jamani, unajua Watanzania tufike mahali tufanye maamuzi magumu, tufanye maamuzi magumu.
Amen.
Mimi nisikilize, mimi sioni aibu wala sijifichi kusema kwamba ni CCM. Hiyo mkae mkijua wazi wazi, lakini CCM yangu mimi ni ile ya Mwalimu Nyerere, sio CCM ya leo. Hii CCM ya leo ni CCM maslahi. Mimi nipo, sio kama nilikuwepo, nipo huko ndani ya CCM, yamenichosha mpaka nimewapeleka mahakamani, wanajua nimewapeleka na bado naendelea kuwapeleka, na tutakula sahani moja mpaka tujue kinaeleweka. Tuache haya mambo, hizi mbwembwe za kurukaruka na Tanzania ni yetu wote, Tanzania ni yetu wote. Kwa nini wanakula wao wenyewe? Kwa nini wanashiba wao wenyewe? Alafu wanatugeuza sisi mazuzu? Hatukubali. Tutakamatana huko ndani ya CCM na nyie muikamate CCM huku nje mpaka kieleweke.
Safi sana.
Hivi mnafikiria watakuja Wakenya hapa au wazungu kuja kuwakombolea nchi yenu? Je, wapare wangu, mnafikiria mtakombolewa na watu wengine?
Hakuna.
CCM hii inayokula rushwa namna hii ndio itakuja kuwakomboa? Hii CCM inayokula rushwa namna hii itakuja kuwakomboa?
Hawakomoi hawa watu hamna.
Nimekaa na viongozi, sikiliza, mimi si babaiki. Nimekaa na viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, wale wakubwa kabisa, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wengine wote, nimekaa nao na watazama uso kwa macho, na waambia huku ndani ya chama chetu kunanuka rushwa. Sio nawaambia hapa sema huyu anaongea huku Gonja. No, nimeenda Dodoma, nimekaa nao, nimewaambia, tumebishana, tumevutana. Nikamwambia katibu mkuu yule, hiki chama sio chenu, ni cha wanachama. Akaniambia kweli mzee Malisa, unasema sawa, hiki ni chama cha wanachama. Sasa vipi? Jamani, mimi nimesimama hapa kwa sababu moja kubwa. Ninamuunga mkono ndugu yangu Mpina, kama ni kujaza zile fomu za wagombea nini uraisi, wewe ya kwangu unayo tayari hapa hapa, hata kama ni hadharani. Mimi ni CCM, lakini namuunga mkono huyu. Yule mgombea wa CCM sitamuunga mkono kabisa, na hilo lieleweke na wapeleke taarifa. Malisa ameonekana kule Gonja akiwa na ACT Wazalendo na amesema hata muunga mkono Samia Suluhu Hassan. Hilo liende liende kabisa. Mtu aliyevunja katiba ya chama chetu, mtu aliyevunja katiba ya Tanzania, siwezi kumpa kura yangu hata ingekuwaje, siwezi. Kwa nini tunafichana bwana? Nimemaliza.